Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu karibie katika eneo la tukio. Kwa siku ya leo ni siku ya wauguzi na wakunga duniani katika mwaka 2020. Kama unavyoweza kuziona hizo harakati wauguzi walivyoweza kuvalia wenye wao wamependeza na furaha na bashasha tele. Mtazamaji wa Online TV, ni mimi wako Sada Sale Kombo nikiwa napiga picha wangu Abdillah Hamadi. Kumbuke kwamba mpenzi mtazamaji, hii ni ziara ya wakunga na wauguzi wakihitimisha siku ya wauguzi na wakunga duniani, kama ulivyoweza kuziona harakati mbalimbali na furaha tele na kadha wa kadha. Mtazamaji wa Online TV, ufahamu kwamba mgeni rasmi kwa siku ya leo ni Bi Salama Mbaruk ambaye kuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na viongozi wengine kama mnavyoweza kuwaona. Mtazamaji wa Online TV, ziara hii imeanzia kutoka mjini katika hospitali ya Wete na kuishia ndani ya Baraza la Wawakilishi kama ulivyoweza kuwaona, lakini moja kwa moja na tukawasikilize wauguzi na wakunga wenye wao wana nini la kuzungumza kuhusiana na siku hii ya leo ya kuweza kuhitimisha furaha ya na sherehe ya wakunga na wauguzi duniani ndani ya mwaka 2020.
Katika kuadhimisha zile mwaka wa wauguzi, Nursing Now, Supporting Nursing Now. Hii Nursing Now imetokana na ICN kuweza kudeclare kwamba mwaka wa 2020 ni mwaka wa wauguzi. Kwa hiyo na sisi Pemba kama ni sehemu ya ulimwengu, kwa hiyo hatuna budi kuweza kuadhimisha Nursing Now. Lengo kuu hasa la Nursing Now ni kuweza kuwasapoti wauguzi katika kitaaluma, kuwasapoti wauguzi katika kupata haki zao, kuwasapoti wauguzi katika kujulikana kiulimwenguni na ku air out nini kazi zetu. Moja kati ya huduma ambazo tunazitoa wauguzi ni kikubwa ni kutoa huduma kwa wagonjwa.
Kwa jina naitwa Subira Mohamed Saidi, ni muuguzi mkunga ambaye inawakilisha wauguzi walioko vituo vya afya wilaya ya Wete. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa natoa pongezi tu kwa wakuu wetu wote wa wauguzi na viongozi wetu wote wa wilaya ya Wete kwa kutupa sapoti kwa siku ya leo kuja kushereheka katika kauli mbiu hii yetu inayosema uuguzi sasa. Tumefurahi sana kwa WHO na mashirika mengine ya afya kutupa kipaumbele sisi nesi.
Bakari Sharif ni muuguzi mkunga, pia ni muuguzi ambaye anatibu matatizo ya masikio, pua na koo kwa wagonjwa wote wa hospitali ya Wete ama tunasema mkoa Kaskazini Pemba. Kauli mbiu ya leo ni I supporting nursing now. Tuna support nursing kwa sababu ni cheo ambao WHO ametutunukia 2020 ni kwa ajili ya wauguzi. Tunashukuru na tunamwomba Mungu atusaidie juu ya mambo yetu haya, tuendelee vizuri kutoa huduma kwa wagonjwa na jamii kwa jumla.
Mtazamaji wa Online TV, kama ulivyoweza kuwaona hao ni wakunga na wauguzi kama mlivyoweza kuwasikia wakiweza kuzungumzia sherehe yao hii ya kuweza kuhitimisha siku ya wakunga duniani na wauguzi ndani ya mwaka 2020. Lakini pia na twende moja kwa moja tukamsikilize msaidizi kiongozi mkuu kwa kanda ya Pemba ana nini naye ya kuzungumza kuhusiana na sherehe hii leo ikiwa ni ndani ya Baraza la Wawakilishi.
Sababu ya vipaji ambavyo tayari vimeshatengenezwa na serikali, tuna kila sababu ya kusema wauguzi ni chombo kamili ambacho kiko tayari kutumiwa na serikali na Wizara ya Afya kwa kupitia vipaji mbalimbali vya wauguzi. Kupitia mkutano huu wa leo maalum na kwa kuunganisha na zile azma za WHO, niseme Wizara yetu ya Afya kupitia serikali yake tukufu, vitu vyote vinne vikuu vimeshaanza kufanywa kazi hata kabla ya toleo lenyewe. Tunamshukuru afisa mdhamini wetu Dada Shadia Shabani, amekuwa ni mtu wa karibu sana na safu ya wauguzi.
Ni msaidizi mkuu kiongozi kanda ya Pemba kama mlivyoweza kumsikia akizungumza mengi kuhusiana na sherehe hii ya wauguzi na wakunga duniani ikiwa ni ndani ya mwaka 2020. Lakini pia na tuende moja kwa moja afisa mdhamini Pemba ana nini ya kuzungumza kuhusiana na hili?
Kada ya uuguzi ni kada mojawapo katika Wizara ya Afya, inachukua sehemu kubwa ya wafanyakazi ambao Shahidi kwamba tulikumbwa na janga la COVID-19 hapa kwetu Pemba. Wauguzi walikuwa katika mstari wa mbele katika kupambana na hili janga. Ni shahidi kwamba madaktari wapo, lakini wauguzi walipambana kabisa na janga hili na likaweza kutokomeza. Na wauguzi wanapambana na maradhi mbalimbali ya kuambukiza na yale yasiyoambukiza, kwani kama tunavyojua mgonjwa anapofika wodini, muuguzi ndiye anayemhudumia. Kwa hiyo wanastahili sifa.
Huyo ni afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba, kama ulivyoweza kumsikia naye akizungumza mengi kuhusiana na hafla hii leo ya sherehe ya uuguzi. Tuende moja kwa moja tukamsikilize naye mkuu wa wilaya Wete akiweza kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye kwa siku ya leo ndiye mgeni rasmi wa shughuli hii.
Ya kumkaribisha Mheshimiwa Madam Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama, ili naye atoe maelekezo, hotuba kama yale ambayo yameelezwa. Kwa haya mafupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukabidhi kama utaratibu ulivyoelekezwa. Karibu Mheshimiwa.
Kama mlivyoweza kumuona, huyo ni mkuu wa wilaya Wete akiweza kumkaribisha mgeni rasmi wa shughuli hii. Pia na twende moja kwa moja tukamsikilize naye mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, ana yepi ya kuzungumza.
Nianze kwa kusema tu kwamba huu ni mwanzo mzuri na hivi ndivyo inavyotakiwa. Niwashukuru kwa aina ya pekee uongozi wa Wizara ya Afya na wale wote ambao wameazimisha kwa kuandaa shughuli hii ambayo ni shughuli iliyofana. Niwashukuru kwa aina ya pekee, niwaambieni asanteni sana kwa kuonyesha ujasiri na umahiri mkubwa ambao leo kila mmoja ameweza kushuhudia maadhimisho haya. Aidha, nishirikiane na shirika la WHO kwa pamoja kwa kuweza kufanikisha suala zima hili ambalo tumelifanikisha leo hii kwa kuweza kumkumbuka mwenzetu huyu Bibi Florence Nightingale ambaye alikuwa anafanya kazi hizi kwa kutumia mishumaa, na yeye alionyesha uhodari wake na ujasiri wake. Kwa hiyo hii sisi kama ni kumbukumbu ya kumkumbuka yeye, lakini pia ni tathmini kwa upande wetu, wapi tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna tathmini kubwa ya mwaka 2020 kwenda 2021. Wauguzi oye! Wakunga oye! Nichukue fursa hii kuendelea kuambia ndugu wauguzi na ndugu wakunga kwamba wakati umefika wa kufanya kazi. Nimeambiwa hapa kuna baadhi ya wavivu, niwahakikishie, mkitaka mtafanya kazi, msitake mtafanya kazi. Nasema hii ni tathmini kwamba wako baadhi ya watendaji bado hawajakubali kwamba tunaingia katika awamu ya 8, tunatakiwa tufanye kazi. Na niwaeleze kwamba mimi nimefarijika sana kusikia kauli zenu. Kauli zile zisiwe kwenye mdomo, ziwe kwenye nafsi.
Mtazamaji wa Online TV, kama ulivyoweza kumuona, si mwingine huyo ndo mgeni rasmi kwa siku ya leo alivyoweza kuzungumza mengi kuhusiana na siku hii ya wauguzi na wakunga duniani ndani ya mwaka 2020. Mtazamaji wa Online TV, ukumbuke kwamba ziara hii iliweza kuanza kutoka hospitali ya Wete Pemba na kumalizia ndani ya Baraza la Wawakilishi, na harakati zikiendelea hadi muda huu za wauguzi wenye wao na wakunga jinsi walivyoweza kuhitimisha kwa siku ya leo ambayo ni kwa dunia mzima. Mtazamaji wa Online TV, mimi wako ni Sada Swale Kombo nikiwa na mpiga picha wangu Abdillah Hamadi. Usikose kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel yetu Baraza la Mji Wete Online TV.